Halo, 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 mko aje? I hope mko salama. Kuna kitu nimeona, but hiyo nitakuja nayo kwa episode nyingine. What I want to speak, I already talked to senior Dave about Fred's car, about Fred's gift. Na kuna kitu ameniambia, kitu ambayo ina make sense kabisa. Last time wakati DCI Fred, ile wakati ulikuwa nataka ku support DCI Fred ili akuwe na gay, akuwe na kakitu in terms of akuwe na gari. Dave ameniambia kitu ambayo ina make sense. Ameniuliza, je, contributing for senior for DCI Fred to get a car is very nice. It's a good idea. Na je, mtatoa pesa kweli? Mtatoa pesa kweli? That's the big question. Ama mtatoa tu 15,000 penye mlitoa last time? Hapo zimenishinda kujibu. Manake ile wa kwanza mimi nilitoa 3K. Hiyo wacha tu niseme nitoke. Mimi nilituma 3K, wacha niseme nitoke. Ile ya kwanza. Lakini this time round I promise this guy, this Fred, that I will contribute a huge money. I will contribute. I will contribute a huge money. So, unajua kusema mtu asaidike iko tofauti na kusaidika. Naweza sema, we, I want you to go and help so and so. Mimi nimesema, but mwenye nimetuma aende afanye so and so may fail to do it. So whom to blame? Sisi ni kama mimi ni kama messenger ama sender, but no one sent me. I've sent myself to come and deliver this information. Nyinyi unaona penye mnafurahianga kama Fred anasaidia senior Dave, unasemanga Fred is a very intelligent DCI. Hiyo 100 bob yako uko nayo. Hiyo 100 bob. Manake we want to contribute for Fred within 1 week Fred amepata gari. Najua hapa mimi naona tu kama kitu itatuumiza sisi hapa ni mambo ya uchoyo na ukabila. It is this time nikipata ati pesa ya Fred haijafika kiwango ya kununua gari. We. Hiyo ndio siku niliambia Fred. Fred, usionekane kwa kamera yoyote, enda ufanye kazi yako, ulize familia yako. Mimi naongea na yeye live, namwambia hivyo. Because we'll give a date. Hiyo date ikifika na ikapita, kama Fred hajapata hiyo gari, my friend, nilisema last time, hii sio kitu ambayo tuna something, tuna nini, tuna request. Na sasa tunanyenyekea. Hii ni kitu ambayo wewe mwenyewe unafaa uone. Na I always speak on this every now and then about this Fred. Sahi wale wamependa Fred, mia yako, lakini usitume one bob. Ukituma one bob, ukituma one bob, my friend, kwa wale wote Wamejua Fred anafanya kazi nzuri. Wewe umejua Fred is doing a great job. We are not doing this thing for our own benefit, but we are doing it because we love Fred, na kulingana na kazi ambayo Fred amefanya for so long kwa Senior Dave. Tukue watu wanasema na natenda. If I go through all messages on my platform, I'm finding out that many people wamependa Fred, na wangu wetu watu wengi wanasema they were gonna contribute for Fred. I don't know what will happen again if you people refuse. If you people decide not to buy a Fred car, itakuwa aibu. Na hapo ndio nitajua kumbe sina Dave's fan wako na upendeleo. Kuna wale wamewapenda. If Senior Dave's fans, including me, we can contribute 3 times in consecutive days. First one ikaenda, second one tumewin, third one tumetoa Dave. Sasa kuchanga Fred only 800,000 inaweza shinda sisi. Niseme nimetoa 20, au ibaki ngapi? Simebaki 6, ibaki 600. Sasa hiyo 600 inaweza shinda nyinyi? And I want this thing to be very, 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 very much serious. Malaika changa huko, Amanya kwako huko, Uncle Simeon huko. Na I don't know how we are going to do this. Bado ni ngumu. I don't know how we are going to arrange it. Na sijui tunataka kuwe hivi. I need this thing to be done in 1 week, daily, in 1 week. Tuone 800 tunaweza changa hadi fike wapi? Ifike na tunaweza changa na siku ngapi? Siku ya 8 Nairobi na Mombasa, aenda lete gari. So what are we going to do? Because if I say people to contribute for Fred through Senior Dave's phone, I need people to contribute to Fred kama wamecontribute kwa Senior Dave, kama Dave ako live, anataka hiyo Fred atumiwe hiyo contribution yake ya kununua gari. Malaika akuwe live acontribute kwa simu yake. Pesa inatumwa, nyingine inasomwa, na pesa ambayo imetolewa inakuwa noted down. Bla bla bla, ametuma 50 bob, bla bla bla, 100, 200, 300, 400, 1000, 10,000, 20,000. We note them down. Then we multiply them. After multiplying them, then tunatuma kwa Dave yote. Tunasema pesa kama hii, kama ni 40,000 tulichanga day 1, tumetumia Dave hiyo 40,000. Transaction cost was this one. Amanya the same. Contributing. Na inakuwa kitu serious, sio kitu ya kucheza, my friend. Doing the same.
Bla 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 bla. Day 2 imetoa 50,000, 10,000, 70,000 inatumwa kwa simu ya senior Dave. Mbam. Third day the same. Fourth day, fifth day, sixth days, seventh day, eighth day, siku ya nane. Na kila siku day one tukicontribute hizo pesa zote, Dave anakuja pale anatutangazia. Sio lazima ukuje online, unaandika pale kwa DP yako. Na mimi hii kitu tunataka tufanye kitu transparent. For example, pesa imecontributiwa Kamanya Media, tuseme mfano ametuma 20,000 na jina yao inakuwa noted na pesa ambayo wametoa, na tuna multiply zote. Day one tukimaliza hizi contribution tunatuma kwa senior Dave. Mimi nimejua nimetuma 30, kama ni 30 imetolewa. Malaika amejua kama ni 40 ndio ametolewa. Amanya amejua kama ni 50 imetolewa. Tunajua zote. Tunatuma day one. Dave pia amejua, anatuambia pesa ngapi imetolewa huko. Day one tunamwaga huko kwa senior Dave. Tunaenda kwa day two. Hivyo hivyo hadi seventh day. Siku ya nane asubuhi Fred ako na gari yake. Na hii tabia ya kuangalia huyu na contributiwa hili, huyu si contributiwi, huyu namsubscribia, huyu simsubscribe hivi. Hiyo tabia tuwache tu, sisi tuko family moja na we are all Kenyans. Hakuna mambo ya kabila hapa, we are all Kenyans. Let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe.